Sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi ni Baraka Ngemba. Kubwa ni hatimaye mashindano siku mbili ya ridhaa ya mpira wa wavu katika viwanja vya Ufukweni Beach Volleyball yamefanyika kwenye ufuku wa Mbalamwezi hapa jijini Dar es Salaam, ambapo GNP Warriors wameibuka mabingwa. Taarifa zaidi tunajiunga na mwanamichezo wetu.
Mashindano hayo ambayo yaliambatana na mafunzo ya mchezo huo yaliyoendeshwa na mratibu wa mashindano hayo Hana Elbe kwa kushirikiana na chama cha mpira wa wavu cha mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kwa pamoja walifanikiwa kuongeza idadi ya washiriki katika mechi za fainali zilizofanyika leo. Akizungumza na Channel 10 iliyotembelea Mbalamwezi, Hana amewaambia Watanzania kuwa lengo lake ni kukuza idadi ya washiriki katika mchezo huo nchini. Hivyo amewashukuru watu waliojitokeza na kuahidi kuwa ataendelea kutoa mafunzo hayo kila baada ya miezi mitatu kuanzia hivi sasa, kauli iliyoungwa mkono na katibu wa Dareva Nasoro Sharif.
And we are hoping we will be able to organize this tournament every 3 months and keep on continuing to develop the community. I have to say that this tournament wouldn't be possible without our sponsors, which is Black Energy and Raha, who has provided us the support in terms of drinks and T-shirts and caps for the players. And I would like to thank them all and also thank all the players who came here because the
Maamuzi. Kwa hiyo ndio maana kama chama tumeamua kujitoa kwa ajili ya kufanikisha haya mambo yote yaende sawa mpaka tutakapoanza ligi yetu hii ya beach volleyball tutakuwa tumesimama, na vile vile tunategemea kupata vifaa mbalimbali kama vile neti, kuandaa posti, kuandaa line, kuandaa yaani kwa ujumla ni vifaa vya kuchezea na vile vile kuandaa maofisho. Tutakuwa tuna kozi ya waamuzi au marefari ambayo itaanza tarehe 7 mwezi wa 9 mpaka tarehe 13 mwezi wa 9 shule ya msingi Uhuru Kariakoo wasichana. Kwa hiyo watu wajitokeze.
Kwa upande wao washiriki wa mafunzo kwa pamoja na wachezaji wa timu mbalimbali zilizojitokeza wameelezea namna walivyopokea zoezi hilo, ambapo pia walitumia fursa hiyo kuwasihi Watanzania waendelee kujitokeza kujifunza mchezo huo.
I'm an avid volleyball player. I love this game and I'm coming in here to support as an individual, but I'm calling in everybody to support.
Tunashauri vyama vya wavu vitoe nafasi na waandae mashindano kwa ajili ya kuwapa watu experience kuzoea mpira wa volleyball beach, ili watu waweze kujifunza na tuweze kufika mbali, ili hata tunapopeleka timu za taifa zifanye vizuri. Tofauti na sasa hivi hatufanyi vizuri kwa sababu hatufanyi mashindano kwa wingi, hatufanyi mazoezi wala hatuna mashindano ya mara kwa mara. Kwa hiyo tunashauri.
It's been a good turn up, but yes, we do encourage people that didn't come to take part on the next one. It's a very fun activity. It's a very good for your health, and it's fun. It's very good to get together. We would love to say thank you to the guys from Black Energy who organized. Thank you to Mbalawezi management for letting us use the venue. Thanks to Dar es Salaam Volleyball League.
Jumla ya timu 24 za Dar es Salaam zimejitokeza kushiriki mashindano hayo ya mpira wa wavu katika viwanja vya ufukweni. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Halmashauri ya mji wa Babati kupitia mkurugenzi wake imethibitisha kutenga eneo la hekari zaidi ya 20 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo.
Akizungumza na Channel 10 juu ya eneo hili ambalo limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huo, mkurugenzi wa halmashauri ya Babati Omar Mkombole amesema.
Tulipata ombi kutoka FIFA kupitia Mheshimiwa mkuu wa mkoa lakini tulipoona lile wazo tukaona lina fursa kubwa ya kubadili hali ya michezo katika mkoa wa Manyara na Tanzania. Kwa hiyo tukawa tumehamisha sasa wale wananchi ambao tuliwagawa viwanja vya kawaida, tulihamisha pale tukapata eneo kama la ekari 25.
Aidha, Mkombole ameeleza kuwepo kwa mkakati kabambe wa kuinua na kukuza vipaji vya michezo mbalimbali, ambapo ili kufanikisha hili halmashauri tayari imeanza mipango ya kukarabati uwanja wa sasa wa michezo wa Kwaraa katika kiwango cha kimataifa.
Tumetenga maeneo mawili ya viwanja. Eneo la kwanza ni uwanja ule wa Kwaraa tunaosema. Kwa muda mrefu uwanja ule uko wazi. Sasa tayari sisi kama halmashauri tumeshachora ramani, vijana wangu wanakokotoa sasa Ramani ya kujenga, ramani imeshakamilika.
Na huu ndio muonekano unaotarajiwa katika uwanja huu wa Kwaraa uliopo katikati ya mji wa Babati baada ya kukamilika kwa ujenzi wake kwa muda mfupi ujao, kulingana na maelezo ya mkurugenzi huyu kutoka mkoani Manyara. Mimi ni Elia Kimani, Channel 10 Michezo.
Kutokuwepo mipango madhubuti nchini ya kuibua vipaji vya soka kuanzia ngazi ya vijiji, michezo, shule za msingi na sekondari ni moja ya sababu za kutofanya vizuri timu za taifa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa na kuikosesha Tanzania medali. Kutoka mkoani Maswa huko mkoani, taarifa ya Pascal inafafanua.
Hayo yamesemwa na mdau wa michezo ambaye ni mgombea ubunge jimbo la Maswa Mashariki kupitia CCM Stanislaus Nyongo wakati akirejesha fomu kwa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya Maswa Transias Kagenzi. Amesema kuwa wagombea wengi wameshindwa kulipa kipaumbele swala la soka hapa nchini ambalo ni ajira kwa vijana wengi, hivyo endapo atachaguliwa kuwa mbunge atahakikisha anaibua vipaji vya soka kupitia mashindano ya kata ambayo ataleta chachu ya kuwapata wachezaji watakaoshiriki ligi daraja la tatu na hatimaye ligi kuu.
Tukiangalia katika kudumisha amani, michezo ina nafasi kubwa. Hivyo basi nitatumia uwezo wangu, nguvu zangu kuhakikisha kwamba michezo Maswa inaendelea. Katika wilaya ya Maswa liwe na timu moja ya mpira ambayo imesajiliwa na kuweza kuhakikisha kwamba tunapeleka timu katika Premier League, na mpango upo, mkakati upo wa kuhakikisha kwamba Premier League timu inapatikana kutoka Maswa, ambayo tutahakikisha Simba na Yanga, Mtibwa, Azam wanakuja kucheza katika uwanja wetu wa Nguzo Nane.
Na mimi kama kijana nitasisitiza sana vijana wenzangu watumie michezo kama njia sahihi ya kukuza vipaji vyao na ajira kwa baadaye.
Nikiripoti michezo kutoka Maswa, Pasco Michael, Channel 10.
Asante Pasco kutoka huko. Chama cha mpira wa miguu mkoa wa Ruvuma Faru kimetoa tahadhari kwa watakaobainika kufanya hujuma za mapato ya mlangoni wakati ligi kuu Tanzania bara inayotarajia kuanza Septemba 12 mwaka huu, timu ya Majimaji itakapofungwa dimbani pia na JKT Ruvu katika uwanja Majimaji huko Songea. Mwanamichezo wetu Geoffrey Nilahi kutoka Songea na arifu zaidi.
Kauli hiyo ilitolewa na mwenyekiti wa chama hicho Golden Sanga wakati anafunga mkutano mkuu wa mwaka wa Faru kwenye ukumbi wa halmashauri Jumba la Maendeleo Manispaa ya Songea, ambapo amesema kuwa watakaosimamia mapato ya mlangoni wakibainika kuwa wanafanya njama za kuiba fedha kwa namna yoyote ile watachukuliwa hatua za kisheria.
Mkutano huu kwa maazimio haya na kwa kuwa ligi inaanza tarehe 12, Majimaji hii hatuhitaji iende kuomba kwa mtu, tutegemee kiingilio na uwezekano upo. Watu wa Songea wanapenda mpira, wala sio kidogo, na kwa sababu asilimia ya mwenyeji ni kubwa na watu hao wakiingia wengi, Majimaji naweza kwenda.
Wajumbe wa mkutano huo waliotoka wilaya sita za mkoa wa Ruvuma wamesema kuwa chama cha soka mkoa watafute mbinu mbadala za kukuza vipaji vya vijana wadogo walio pembezoni badala ya kuzisaidia timu za mjini pekee.
Uongozi wa mkoa unaishia sana mkoani, lakini kule mpira uko juu na unapendwa, na ndio maana tumekuwa na timu kubwa hadi Small Boys kufika daraja ya pili. Kwa hiyo mpira una hamasa sana Tunduma.
Kwa kweli tunampongeza sana mwenyekiti wetu wa chama cha mpira cha mkoa kwa kuweza kuhamasisha sana wilaya zote kuweza kukuza mpira, na anajitahidi sana kuleta vituo katika wilaya hizo.
Kimsingi sisi tumejipanga vizuri kama ulivyoona kwenye maandalizi ya kuipandisha timu. Kwa hiyo hata sasa kuipokea na kuanza hii ligi mpya tumejiandaa vizuri sana. Tumejiandaa nje na ndani. Tunaposema ndani, basi kwenye ule usajili tulikuwa tunashiriki na sisi kutoa mawazo yetu kama chama, na nishukuru klabu yetu ya Majimaji ambayo inamilikiwa pia na Sufa, ilikuwa nafuata maagizo hayo na kufanya usajili mzuri.
Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.
Na sasa ni habari za michezo za kimataifa, tunajiunga na Ezekiel Mwambopo.
Cape Verde wamedhihirisha kukomaa kimichezo katika bara la Afrika mara baada ya kupata matokeo mazuri tena katika michezo yake miwili ya kwanza ya kombe la mataifa ya Afrika katika mchezo wa mpira wa kikapu inayoendelea nchini Tunisia.
Holy cow! There you go, Almeida.
Turn your head on him at your peril.
Timu hiyo ilicheza na timu ya taifa ya Ivory Coast ambapo katika mchezo huo iliibuka na ushindi wa pointi 76 kwa 56 ambapo nyota Xavier pamoja na Mascarenas waliiongoza timu hiyo kwa kuifungia pointi 35 kwa ujumla na kupata rebounds 20.
Katika mchezo wa pili, Cape Verde walipata ushindi dhidi ya Algeria kwa jumla ya pointi 78-69 na nyota Almeida, Xavier na Mascarenhas tena waliiongoza timu yao kupata mafanikio hayo kwenye mchezo huo walipoongoza kitakwimu katika mechi hiyo. Timu hiyo sasa itawakabili Zimbabwe katika mchezo wao wa mwisho hatua ya makundi, mechi itakayofanyika kesho katika uwanja wa Sale mjini Rades nchini Tunisia.
Ivan Almeida.
Watch out.
Here it is, and the two-handed rim rocker.
Katika kombe la dunia la wanawake mpira wa wavu, wawakilishi pekee wa bara la Afrika katika kombe hilo, timu ya taifa ya Kenya jana imefungwa na timu ya taifa ya Cuba katika mchezo ya kwanza kwa seti 3-1 kwenye michuano hiyo inayoendelea nchini Japan. Kenya ilianza vyema mechi hiyo ambapo iliongoza kwa alama 12-8 katika seti ya kwanza kabla ya Cuba kuzinduka na kusawazisha alama 19-19 na baadaye kuibuka kidedea kwa alama 27-25. Licha ya kufanya mabadiliko katika seti ya pili yaliyofanywa na kocha wa Kenya David Lung'aho, Cuba waliendeleza makali yao kwa kupata matokeo hadi kufikia hatua ya mapumziko wakiwa mbele kwa alama 16-14. Cuba iliibuka mshindi pia katika seti ya tatu kwa alama 25-23 na mchezaji bora katika mechi hiyo alikuwa kutoka Kenya Messi Moim aliyefunga alama 26, huku mshambuliaji wa Cuba Gracia Gonzalez akisaidia timu yake kuibuka na ushindi kwa alama 25. Kenya sasa imepangiwa kuchuana na timu ya taifa ya Jamhuri ya Dominica siku ya Jumapili katika mechi ya pili ya mzunguko wa makundi.
Mwisho habari za michezo na burudani, mtazamaji. Kwa ufupi, ligi kuu ya England imeendelea ama inaendelea hivi leo, West Bromwich wakipigwa na Chelsea mabao 3-2, Chelsea ikianza kunyanyuka kidogo kidogo. Punde tarejea tena kwa David Ramadhan.
Tufunge safari. Sasa ni amsha. Tufunge safari. Sasa ni amsha amsha. Oktoba 25 mwaka huu, Watanzania watachagua viongozi wa taifa hili kwa miaka 5 ijayo. Watakuja, watajinadi,
Mimi naweza kuifanyia mabadiliko Tanzania.
Shida za Watanzania ninazijua.
Mimi nawaambia Watanzania wako makini.
Ya kuchambua mchele na pumba.
That is how they are.
Watayatupa maneno. Ni wakati wako mwananchi kuwatambua, kuwachambua, hatimaye kuwachagua viongozi walio bora ifikapo Oktoba 25. Channel 10 kama kawaida inaendelea kuwa nawe kukuletea mfululizo wa vipindi vya elimu ya mpiga kura na umuhimu wa uchaguzi mkuu, kuwapa fursa wananchi kueleza aina ya kiongozi wanayemtaka ili kujumuika kwa pamoja katika kukabiliana na ujinga, umasikini, maradhi, sambamba na kuhakikisha kila Mtanzania anafaidika na rasilimali tulizonazo.
Sisi kazi yetu moja tu ni kuwachinja.
Tufunge safari.
Mpaka dakika hii nishakuwa masikini lutu.
Ni kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 kamili hadi saa 3 kamili usiku. Ni amsha amsha mpaka kieleweke. Channel 10, kilicho bora kabisa.
Na mtazamaji, basi tunahitimisha taarifa yetu ya habari kwa usiku wa leo, lakini kabla ya kumalizia, tujikumbushe habari muhimu tulizokuwa nazo. Chama cha Mapinduzi CCM chazindua kampeni zake za uchaguzi mkuu jijini Dar es Salaam, huku kikitamba kujipatia ushindi kupitia wagombea kilio wateua pamoja na kuleta mabadiliko makubwa. Maalim Seif Sharifu Hamad achukua fomu ya kuwania urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya chama cha wananchi CUF, ambapo ameahidi kuyatambua matokeo ya uchaguzi endapo utakuwa huru na wa haki. Watu 18 wauawa nchini Somalia katika mashambulizi mawili tofauti yanayodaiwa kutekelezwa na kundi la Al-Shabaab. Na katika michezo, mamia wa Tanzania hujitokeza kwenye tamasha la mafunzo ya mpira wa wavu katika viwanja vya Ufukweni Beach Volleyball yaliyofanyika jijini Dar es Salaam. Basi mtazamaji Na hadi kufikia hapa ndo tunahitimisha taarifa yetu ya habari kwa usiku wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari hii, mimi naitwa David Ramadhani, mwanamichezo hapa Baraka Ngemba. Tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Channel 10. Asanteni na usiku mwema.